Ndugu zangu wapendwa, Injili ya leo inatuonesha kuwa kitambulisho cha mwanafunzi wa Yesu ni upendo na huruma kwa adui. Si jambo jepesi. Wanafunzi wa Yesu, yani sisi hapa, tunadaiwa kuwa na upendo wa kiwango cha juu sana kwa watu wote, hata kwa maadui zetu. Umuhimu wa suala hilo unaonekana katika kurudia amri ya kuwapenda maadui katika vipengele vyake mbalimbali. Pia maneno ya mwanzo yanayofungua sehemu hii yanatilia mkazo juu ya umuhimu wa kuwapenda maadui. Lakini nawaambieni ninyi mnaosikiliza, maadui wanaozungumziwa hapa ni maadui wa Wakristo kiujumla, yaani wale watu wanaoshambulia Ukristo ama imani yetu. Wanafunzi wa Yesu wanaamuliwa kuwafanyia maadui hao mambo mane yafuatayo. Kwanza, kuwapenda maadui. Hii ni Injili, si jambo ambalo unaweza ukasema nimesikia nitalitenda. Pili, kuwatendea mema maadui wanaotuchukia. Tatu, kuwabariki maadui wanaotulani. Nne, kuwaombea maadui wanaotutendea mabaya. Yaani hapa ingekuwa masharti ya wewe kuwa mfuasi wa Yesu ndiyo haya, tutawezana nayo. Halafu Yesu anataja maovu mane ambayo mwanafunzi anaweza kutendewa. Maovu haya yanapangwa kadiri ya ukali wake. Kwanza, kupigwa makofi. Kadiri ya Agano la Kale, kupigwa makofi yaani ni kukudhalilisha kweli. Unaona hata Yesu wakati wa njia yake ya msalaba alikuwa anapigwa makofi. Kwa hiyo kupigwa makofi, utamsamehe mtu amekutwanga makofi na ni adui wako, kutia makofi. Na tunaona makofi yamekuwepo hata kwa kumdhalilisha Yesu Kristo wakati wa kilele cha mateso yake. Pili, kunyang'anywa koti. Koti linasimama badala ya nguo. Nakumbuka ilitokea bahati, yani kwa bahati mbaya, lakini ugomvi wa kina mama. Sijui aliona kama huyu anampunguzia maslahi yake, si ya kifamilia au vipi. Kwa hiyo akamfuata adui wake huyo aliyemuona kuwa ni adui, Mahala kama sokoni sokoni hivi anapita, akamng'ata pale, kumpiga kwanza makofi. Swali kitu kilichofuata cha pili, alinyang'anywa koti, maana yake alinyang'anywa nguo zake. Na kufaulu kwa mama huyu kwa kumdhalilisha mama mwenzake ni kumchania nguo mbele ya watu, halafu anaondoka amefurahi. Injili hii sio mimi nasema, ipo. Kwa hiyo hili koti msije mkasema la wanaume. Ndugu zangu, upadre na ushemasi, mashemasi nyinyi shughuli yenu, mashemasi ni wasaidizi wakuu wa maaskofu na mapadre. Mashemasi hushiriki kwa namna ya pekee utume wa neema ya Kristo kwa kupewa chapa isiyofutika na hufananishwa na Kristo aliyefanyika shemasi. Yaani shemasi mkuu mwenyewe ni Yesu Kristo. Yesu Kristo ndiyo shemasi anayetufundisha. Ushemasi ni huduma. Upadre huo mnaotafuta nyinyi ni wa huduma. Nyinyi wa mpito kama sio watawa na wenye maisha ya wakfu, kama wa majimbo, ni wa huduma, ni kutoa huduma. Usije ukasema sasa hivi mimi nikiwa padre nitasali sana na waamini wasinisumbue sumbue, nitasali sana, nitakuwa naenda kanisani narudi, kama ni ofisini kidogo naenda kanisani nasali sana, nafunga sana, kwenda vigangoni na nini, nataka kuwa mtakatifu. Bwana, omba uingie utawa huko, tena utawa wa ndani, utawa huko ukasali kwa ndani huko, basi ukaishie huko, utatuombea na sisi tuwe watakatifu. Lakini ushemasi mnaoingia nyinyi ni wa huduma.